Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeambiwa tunachangia kwa dakika 10 na mimi naangalia saa yangu hapa naweka pembeni. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa mbunge, ufuate kengele itakapolia ya pili, basi tutakuwa tumehitimisha mchango wako.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na shukurani. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu nimeagizwa na wananchi pia wa Mlimba tumshukuru Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Mlimba wameniagiza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa barabara ya lami kutoka Ifakara kwenda Mbingu kilomita 62.5. Wananchi wa Mlimba wameniagiza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa gari ya wagonjwa. Wananchi wa Mlimba wameniagiza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sekta ya elimu. Sasa naanza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naanza na mapato ya ndani na matumizi yake ya halmashauri zetu zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hapa nitatoa mifano ya halmashauri mbili, Mlimba DC na Dodoma CC. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na Mlimba DC, halmashauri ambayo mimi ndiye mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kubwa kwenye serikali za mitaa. Mimi niliwahi kuwa mkurugenzi na declare interest, lakini leo wakurugenzi wenzangu wanisamee nchini. Halmashauri nyingi wakurugenzi wamegeuza kama comfort zone. Mkurugenzi anafika ofisini tangu ateuliwe, hawezi hata kuwa mbunifu kwenye vyanzo vipya vya mapato ya ndani. Mkurugenzi wa halmashauri hawezi hata kubadilisha mkao wa kiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema haya? Halmashauri zetu nchini zimekuwa tegemezi kwa asilimia zaidi ya 70 wanategemea serikali kuu. Asilimia 70 kwa majiji mengine kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuwe mfano Kenya, Rwanda, nchi zinazotuzunguka, majirani hawa. Majiji yote yanajitegemea kwa mapato ya ndani. Manispaa zote zinajitegemea kwa mapato ya ndani. Lakini why not Tanzania? Kwani Tanzania hatuwezi kujitegemea kwa majiji? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetoa mifano miwili, nianze na Mlimba DC. Kwa miaka mitatu mfululizo nitatoa mapato yetu. Tulianza na bilioni 3.2. Sasa hivi mwaka huu wa fedha tuna bilioni 4.2. Tumeongezeka kwa bilioni 1. Na sasa kwenye makisio mapya mwaka fedha ujao tutakuja kwa bilioni 4.8. Matumizi yake yakoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kujenga vituo vya afya vitatu kwa mapato ya ndani. Kituo cha afya cha Chita, mapato ya ndani. Kituo cha afya cha Mofu, mapato ya ndani. Kituo cha afya cha Igima, mapato ya ndani. Kwa nini hayafanyiki halmashauri nyingine? Kweli tunaendelea kupeleka mzigo mkubwa wa serikali kuu. Nashangaa hadi majiji yanasubiri milioni 500 ya Mama Samia kujenga kituo cha afya kimoja. Kweli, are we serious? Sasa nataka kusema nini? Tumefanya ubunifu halmashauri ya Mlimba. Ninavyozungumza leo tuna shamba la miti pale kata ya Uchindile la ekari 1300. Tunatarajia miaka 10 ijayo sisi tume break even. Kwa nini wengine hawawezi kufanya? Kwa nini hawafanyi? Nirudi Dodoma. Nitatoa takwimu ya miaka mitatu. Mwaka 2016-17 Dodoma jiji ilikusanya bilioni 25. 17-18 ikakusanya bilioni 57. 18-19 ikakusanya bilioni 67. 19-20 ikakusanya bilioni 71. Nikiwa mkurugenzi wa jiji. Kwa nini haya hayafanyiki? Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi yake. Kwa mfano Dodoma jiji wakati ule tuliona asilimia 70 ilikuwa ni mapato yanatokana na viwanja. Tukasema viwanja vikikosa soko mapato yatakuwaje? Tukaja na miradi mikubwa ya kimkakati 7. Na niwaambie Mheshimiwa Naibu Waziri yupo hapa. Soko sio chanzo cha mapato, ni huduma. Stendi sio chanzo cha mapato, ni huduma. Tukaja na miradi 7. Wakati wangu tukatekeleza miradi miwili. Tukajenga hoteli ya Dodoma City Hotel kwa bilioni 9, mapato ya ndani. Na hivi leo wanapata milioni 900 kwa kila mwaka pale.
Wewe macho anaona. Lakini mji wa serikali tumejenga hoteli.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kunambi, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Boniface Mwita Getere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuliambia bunge hili na Tanzania, mbunge anayeongea ni hazina ya Watanzania. Nitaka kutoa taarifa hii.
Asante sana Mheshimiwa Getere, naipokea taarifa yako kwa 100% na Mungu akubariki kwa kutambua uwezo wangu.
Mheshimiwa, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema nini? Tukajenga hoteli nyingine pale mji wa serikali, mradi wa bilioni 18 mapato ya ndani. Na tulipanga kama Dodoma ndani ya miaka 10 tu graduate, ili tutoe mfano kwa Watanzania. Inawezekana. Mimi sizungumzi sayari nyingine, nazungumzia hapa. Tukasema wapo waliosema Dodoma ni mji wa serikali, makao makuu, mje mjifunze Mlimba. Hapa ndani waheshimiwa wabunge, ni halmashauri gani? Mbunge asimame hapa, mnajenga vituo vya afya vitatu kwa mapato ya ndani. Simama.
Mheshimiwa, ili wabunge wasimame.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema nini?
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Kunambi, ili mbunge asimame anasema kwa idhini ya kiti, sio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana. Nimefuata maelekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema nini? Tufike mahala tuwasaidie wakurugenzi wa halmashauri wawe wabunifu. Msingi mkuu wa serikali, sera ya ugatuaji madaraka, manake halmashauri zijitegemee kwa mapato ya ndani. Sasa leo hii mnasema tunalalamika, we 90% unategemea mapato ya ndani ya serikali kuu, fedha ya maendeleo serikali kuu. Hivi jamani, Mheshimiwa Naibu Waziri, nisikize kwa makini eneo hili.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kunambi, taarifa kutoka Mheshimiwa Taletale.
Na nampa taarifa kaka yangu wa Mlimba, naendelea kusema kwamba wewe ni hazina ya Morogoro.
Mheshimiwa Kunambi, taarifa unaipokea?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
utanilinda mwenyekiti na muda wangu bwana. Hii taarifa ya
Mheshimiwa mbunge, tuelewane. Taarifa ni sehemu ya muda wa uchangiaji. Sasa hajapokea taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunilinda.
Mheshimiwa, changia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema nini? Changamoto kubwa yetu kama Watanzania, naendelea kusema ni mambo matatu: fikra kwa maana ya mindset, commitment kwa maana ya utayari kufanya jambo, na mwisho uzalendo.
Taarifa.
Lazima unapokuwa mkurugenzi wa halmashauri au kiongozi yoyote wa taasisi yoyote ya umma awe na fikra, akiondoka anaacha alama gani?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Unaacha nini kwa watu uliokuwa ukiwaongoza?
Mheshimiwa Kunambi, taarifa kutoka Mheshimiwa Esther Matiko.
Taarifa yangu iko very positive. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwa mchangiaji kwa kile ambacho ananarrate. Naungana naye na naiomba serikali kupitia TAMISEMI, taarifa yangu hii sasa. Vile zinapokuwa zinakuja fedha kutoka serikali kuu, wao wanaangalia uhalisia wa kipato cha halmashauri husika au majiji. Kwa mfano, fedha za Uviko zilivyogawanyishwa, Dodoma jiji hapa imepelekewa katika shule fedha sawa sawa na ambapo wamepeleka kule Tarime mji ambapo hamna mapato kabisa. Sasa ili kuweka ili creativity ya wakurugenzi na uhalisia wa vipato katika majiji au halmashauri zetu, serikali kuu iangalie sasa upelekaji wa fedha katika halmashauri zetu.
Asante sana. Asante Mheshimiwa.
Kwa hiyo naungana na wewe kabisa ili iweze kuongeza creativity kwenye halmashauri zetu kulingana na uhalisia wa vipato vya halmashauri na
Asante Mheshimiwa Esther.
Napokea taarifa hiyo Mheshimiwa
Mheshimiwa Kunambi, taarifa unaipokea?
Mwenyekiti miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wamezungumzia TARURA.
Malizia mchango wako.
Wengi wamezungumzia TARURA. Ni kweli TARURA ndio mkombozi wa barabara zetu za vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na bunge kupitisha bajeti kwa ajili ya TARURA, lakini bado fedha za mgao wa kila mwezi wanapewa ndogo.
Sawa Mheshimiwa, muda wako.
Juzi, naomba nimalizie.
Malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina ushahidi, mgao wa mwezi uliopita TARURA wamepewa bilioni 11 tu, na wizara fulani wamepewa bilioni 20. TARURA Morogoro peke yake tulikuwa tunadai madeni ya wakandarasi bilioni 3, si mikoa minne tu.
Asante, asante sana mheshimiwa.
Mwisho nimalize Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Mlimba wanaomba barabara, na mwisho nitoshe kusema asante mwenyekiti.
Asante sana.